Reli ya kisasa ambayo mpaka matawi yake yote yakamilike ni takriban dola bilioni 10, ni zaidi ya trilioni 23. Ukiweka trilioni 23 point something ukaweka na trilioni karibu 6 na sehemu, ni karibu trilioni 30. Hakuna nchi moja ambayo inatekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania. Lakini kila Mtanzania anatakiwa ajisikie fahari kwa sababu hii ni miradi uti wa mgongo, ni backbone projects ambazo zitageuza kabisa uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tuna maeneo mengine ambayo yamelindwa, tumejiwekea utaratibu huo kwamba ni lazima yafanyike. Lazima tuendelee kuunganisha barabara za mikoa kwa mikoa, lazima tuendelee kuunganisha barabara za vijijini, lazima tutoe afya kwa watu wetu, lazima tutoe elimu kwa watu wetu, lazima tutoe mikopo kwa elimu ya juu, lazima tutoe elimu bila malipo kama ambavyo sote tunatambua. Lazima tuendelee na usambazaji wa umeme vijijini na mijini. Umeme si jambo la anasa, ni jambo la lazima katika maisha ya nchi inayoendelea. Kwa hiyo hiyo ni maeneo. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa tumeshafanya hivyo, ukishatekeleza ya majukumu ya msingi, kuna majukumu yalikuwa yanaendelea ambayo tulikubaliana kwamba tuyafanye. Moja, tuliona si vyema tumeongeza udahili wa shule ya msingi, tumeongeza wanaokwenda kidato cha 5 na 6, alafu tunakuwa na wanafunzi hawaendi vyuo. Tulisema tuchangishane, watoto waende shule, waende vyuo, wapate mikopo. Mtakumbuka katika mwaka huo tu uliopita ambapo tulianzisha tozo, bilioni 221 zilikwenda kwenye mikopo ya elimu ya juu. Sasa ukitaka kupima kiuchumi, pima maisha ya watu wangapi, maisha ya watoto wangapi, bila hiyo tozo ndoto zao zingekuwa zimeisha. From that 221 billion, bilioni 221 zilikwenda kwenye mikopo ya elimu ya juu. Bilioni 117 zilikwenda kwenye vituo vya afya. Kwa mtu ambaye yuko mjini tu ana uhuru wa kuchagua aende hospitali gani. Yaani ukigeuka huku una Aga Khan, ukigeuka huku una Regency, ukigeuka huku una TMJ, ukigeuka huku una Muhimbili, unachagua mwenyewe. Lakini tuna maeneo ambako unatakiwa utembee kilomita zaidi ya 100 kuikuta hospitali ya wilaya. Sasa fikiria mama ambaye amepatwa na uchungu alafu na ikawa bahati mbaya na barabara ni rough road, akatakiwa aitafute kilomita 100 na kukuta hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais akaona ndio, kila mtu ana matatizo katika ngazi ya familia, lakini tuunganishe nguvu, umoja ni nguvu, tutengeneze vituo vya afya vya kimkakati kwenye kila eneo lililo mbali na kila makao makuu ya tarafa. Hilo ndo lililokuwa chimbuko, na jambo hilo atalielezea waziri wa kisekta. Na tukaenda kumalizia madarasa ambayo yalikuwa yamekaa maboma kwa zaidi ya miaka 10 na mengine kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tozo hii si kodi ya biashara wala si kodi inayotokana na faida ya biashara, bali chimbuko lake ni ushirikiano wa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kupata rasilimali tutekeleze majukumu hayo ambayo nimesema, ambayo kwa kweli ni ya lazima na ni majukumu ambayo yamekuwa kwa ajili ya ufinyu wa bajeti yanakosa fedha ambazo zingeweza kutosheleza kila kitu. Waziri wa kisekta ataelezea maeneo ambacho imeshafanyika. Kwa tulianzisha tukaweka na bajeti, lakini baada ya kupata maoni kutoka kwa wananchi kwamba ndio tunakubaliana na tozo, lakini mmeanzia kiwango cha juu sana. Kiwango cha juu ilikuwa shilingi 10,000. Mheshimiwa Rais akasema maoni ya wananchi ni mazuri, yana nia ya kujenga, punguzeni. Tukakaa wizara zilizohusika tukaangalia upya, tukapunguza kutoka 10,000 kiwango cha chini ikawa 7,000. Na viwango vingine vikapungua kwa asilimia hiyo hiyo. Tukaangalia utekelezaji wake ulipoisha, ikatokea tena hoja kwamba kama hili ni jambo la solidarity na hii ni solidarity fund, basi ni nzuri kiwango kipunguzwe zaidi, lakini muongeze wigo wa ushiriki.
Kama nilivyosema, hii si kodi ya biashara wala si kodi ya faida ya biashara. Hii ni solidarity fund, kwamba tuna watoto wetu, kama tusipochangishana ndoto yao inaishia hapo, inaishia hapo. Kwa hiyo tukapokea maoni ya wananchi ya kiwango hicho na tukapunguza tena hiyo tozo kutoka iliyokuwa 7,000, baada ya kuwa tumeshapunguza kutoka 10,000 tukaishusha sasa ikawa mpaka 4,000, na maeneo mengine kwa uwiano huo huo wa kiasilimia ambayo imepungua kutoka kule kwenye kiwango cha juu. Kwa maana hiyo viwango vimepungua, na hapo ndio ikawa chimbuko sasa la kwenda na kwenye mabenki. Ilivyokuwa inafanyika mwanzo, ilikuwa inatamkwa kama kodi ya simu, ya miamala ya simu, ilikuwa electronic, ilikuwa mobile money transfer na haikuwa electronic money transfer. Kwa maana hiyo kilichokuwa kinafanyika, mtu akifanya muamala kwa kutumia laptop, kiwango kile kile ambacho mwenzake wa simu amefanya, yeye anakuwa exempted kwa sababu ilikuwa tu inafanyika kwa simu. Sasa kwa sababu watoto ni wetu sisi sote, tuliona hiyo busara ya walioshauri, wananchi walioshauri kwamba tupunguze kiwango lakini tuongeze wigo. Tukasema sawa, hata ukifanya kwa internet banking na wewe unatakiwa ushiriki, kwa sababu literally kimsingi tunataka tushirikishe watu wengi katika masuala ambayo ni ya msingi, huku bajeti za maeneo mengine zikiendelea. Huu kwangu mimi naamini ni ushauri mzuri ambao tulipata kutoka kwa wananchi na ni uamuzi mzuri kwamba tushirikiane wote. Kuna nchi zipo ambazo wameamua kutokukuza bajeti na kutokuwasumbua wananchi wao, lakini wamebariki mzunguko wa umaskini uendelee. Zipo za aina hiyo zinaamua hivyo kwamba hatutakusumbua sumbua, wewe kaa tu, lakini utakaa bila umeme, utakaa bila barabara. Zipo nchi, si vizuri tu kidiplomasia kuzitaja. Umeme wameshaunganisha 3% tu ya nchi. Yaani kwenye vijiji 13,000 tungeshaunganisha labda vijiji 2,000 tu. Kwenye barabara za lami tungeunganisha tu inayokwenda wilaya za mjini mjini pale, labda Dar es Salaam huko wapi. Zipo nchi za aina hiyo. Kwenye elimu wamekubali wasome 10% hivyo hivyo, lakini sisi tukasema hivi vitu ambavyo ni vya lazima kwenye maisha ya mwanadamu visiwe vya mjini, viwe ni vya kila mtu popote pale alipo. Kwa hiyo hiyo ndo chimbuko la kwamba bajeti zote ziendelee, lakini na yale ambayo yanakosa bajeti yatafutiwe njia mbadala ya vyanzo vingine vya kuweza kuvitekeleza. Takwimu hadi sasa za mapato zinasemaje? Kwa sababu kuna maeneo ambako tulikuwa tunapata maneno kidogo kwamba miamala imepunguza kodi zingine. Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2018-19 kwenye kodi ya ushuru ilikuwa takriban bilioni 112 na makusanyo ya VAT ilikuwa karibu bilioni 257. Mwaka uliofuatia kulikuwa na bilioni 103 na kwenye VAT takriban bilioni 250. Mwaka uliofuatia, na huu ni kabla ya tozo, 2020 kulikuwepo na bilioni karibu 79 na kwenye VAT karibu bilioni 242. Na mwaka ule ule ambao tulikuwa na tozo, kwenye ushuru wa bidhaa tulikuwa na bilioni 101 na kwenye ushuru wa VAT kulikuwa na bilioni 303 ambayo ni kubwa kuliko zote za miaka mingine yote hiyo ambayo haikuwa na tozo. Na nyongeza ambayo ilitokana na tozo ambayo ndio tumeielezea iliko kwenda ilikuwa bilioni 358, ambayo tumesema kama isingekuwepo hivyo vituo vyote ambavyo vilijengwa vya thamani ya bilioni 117 visingekuwepo. Na mikopo ya elimu ya juu ya thamani ya bilioni 221, wale wanafunzi wote ambao walinufaika na hiyo mwaka huo wangekuwa wamebakia mtaani. Kwa hiyo Hiyo ndio maana tunasema ni tozo, ndio, ni maumivu ya hapa na pale, ndio, na tunatambua kweli kwamba inavuruga purchasing power ya mtu mmoja mmoja, lakini tuna majukumu ambayo kama nchi na sisi wote kama wazazi tunawajibika kuyabeba kama jukumu letu. Na jambo lingine, kwa nini na mwaka huu tukaendelea tena? Mwaka huu tuliendelea tena kwa sababu kubwa kama nilizotangulia kuzisema kwamba tumeshafanya kwenye madarasa, tumefanya kwenye vituo vya afya, lakini kuna mambo ya msingi ambayo kwa jinsi nchi inavyoenda, tukubaliane kama kweli tunaiangalia nchi, yana umuhimu wa kufanyiwa intervention, wa kuchukuliwa hatua kwa haraka sana,